Je, unaweza kumeza tembe za kupanga uzazi iwapo wewe ni mwanamme? Tafakari haya. Utafiti mpya uliofanywa na kundi la watafiti katika chuo kikuu cha Minnesota, Marekani, umebaini kuwa tembe za kupanga uzazi kwa wanaume ina ufanisi wa asilimia 99, kama anavyotuarifu Marian Nyambura.
Unapotaja tembe za kupanga uzazi, jinsia ya kike huja akilini. Ni dhana ambayo huenda ikabadilika baada ya utafiti uliofanywa na kundi moja kutoka chuo kikuu cha Minnesota nchini Marekani kubaini kuwa tembe za kupanga uzazi kwa wanaume zinaweza kuzuia mimba kwa wanawake. Watafiti hawa wamebaini kuwa tembe hizo hazina homoni wala athari yeyote kwa mwanaume. Tembe hizi sasa zitafanyiwa majaribio ya kliniki kwa wanadamu baada ya utafiti uliofanyiwa panya kuonyesha matokeo ya kuridhisha. Iwapo matokeo ya wanadamu yataridhisha, basi huenda mbinu hii mpya ya mpango wa uzazi kwa wanaume ikaongeza chaguo la wanaume katika kupanga uzazi.
Lakini mimi am not for the idea because I would rather use a condom than kumeza dawa. Hii mzigo wa mama, wacha mama bebe mzigo.
Ni vigumu sana kwa mwanaume yote kuzibeba zile dawa aweke kwa mfuko, ataenda kupanga uzazi. Ili hali Waafrika wenyewe wanajua mama ndiye ameachia mzigo wa kuweza kupanga familia yake.
Na ni vizuri kwanza tulipe muda tuone, je, manufaa yake ni gani, ndio baada ya huo muda kuona matokeo yake itaweza kutusaidia kufanya maamuzi.
Wanawake nao walikuwa na mseto wa maoni.
Kama wazee wanaweza ifanyiwa, inaweza kuwa at least, manake unaona hormones za wamama ziko nyingi na ziko juu, ndio zinawafanya at least wananona, lakini wakifanywa wanaume itakuwa imewafanya on a safe side.
Ni swala sahihi tena wakati muhimu. Sijui kwa nini alichelewa hapo nyuma. Mwanamume wacha adungwe kwa sababu kwanza haoni period. Effect zake zitakuwa ni kidogo.
Vijana tayari tunalia pombe iwemaliza hata kizazi hatuna. Sasa wakirudi kuongezewa hiyo kitu mnasema ati ya kupanga, wanapanga nini?
Wakenya sasa wanasubiri kuona iwapo majaribio kwa wanaume yatatoa matokeo sawa na yaliyotarajiwa kwenye utafiti huo. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.